Anza na kuku katika wilaya yetu ya Sengerema, hasa katika halmashauri ya Sengerema ambapo zoezi linazinduliwa leo rasmi katika halmashauri yetu ya Tabaruka baada ya kuwa Mheshimiwa Rais alishazindua kitaifa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana serikali, lakini vile vile tunashukuru Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kuona ili jambo lina heri na lina tija na kuishauri serikali basi angalau wafugaji na wenyewe waweze kupata hiyo ruzuku kidogo. Lakini pia nitoe wito kwa wafugaji wenzangu, basi tu unamkuta mtu ana kundi la mifugo mingi, lakini ukimwambia tenga, uza hata mmoja kwa ajili ya kununua dawa chanjo, inakuwa ni issue. Mimi nipongeze kwa jitihada kubwa ambayo inafanyika na serikali, lakini nitoe wito kwa jamii na sisi wenyewe tuanze angalau basi tuweze kujimudu kwenye mambo mengine ya msingi. Tufuge kwa tija, tusione raha tu ile kundi la ng'ombe linaingia na kufanya nini na kutoka. Yaani mtu anaona raha kundi la ng'ombe linaingia na kutoka, lakini ukiangalia tija inakuwa haipo. Na saa nyingine sio hii tu, hata minyoo. Yaani mtu atakupa ng'ombe dawa ya minyoo na yenyewe ni nini? Ni tatizo. Tena mwingine anakuambia mbona mimi sili dawa ya minyoo, si ndio? Unamkuta ng'ombe, kwa sababu ng'ombe akipewa pia dawa ya minyoo, hata ng'ombe ile ngozi yake na afya pia, ng'ombe na ngozi inakuwa kama imepakwa mafuta hivi, inang'aa, inakuwa iko vizuri. Kwa hiyo tusione hasara. Wanasema tumia pesa upate nini? Upate pesa. Kwa hiyo tumia mifugo yako ili upate tija kwenye mifugo. Unaanza hata kama unaanza leo mdogo mdogo, lakini kuwa na malengo, kuwa na malengo, kuwa na malengo makubwa. Yote inawezekana kama tutaamua. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunatarajia kuchanja jumla ya mifugo 834,000, ambao ng'ombe ni 170,000, mbuzi 304,000 na kuku 360,000. Zoezi hili lina umuhimu mkubwa sana katika sekta ya mifugo, lakini pia kwa jamii kwa ujumla. Faida ambazo tunazitarajia kupitia chanjo ni kama ifuatavyo. Faida ya kwanza ni kudhibiti milipuko ya magonjwa. Kwa mfano, sasa hivi tunachanja ugonjwa wa mapafu kwa ng'ombe na ugonjwa wa sotoka kwa mbuzi na kondoo, lakini pia kideri kwa kuku. Chanjo hizi zitafanya kuboresha afya za mifugo na hivyo kuongeza uzalishaji na kuongeza pia idadi ya mifugo, kuongeza kipato kwa wafugaji na pia usalama kwa ajili ya chakula. Pia kupitia chanjo tutapunguza vifo vitokanavyo na magonjwa, hasara ambazo zinasababisha upotevu wa pesa ambazo zinaingia gharama kwa ajili ya matibabu. Lakini pia tutapata malighafi bora kwa ajili ya viwanda, kwani mifugo watakapochanjwa watakuwa na afya bora.
Kwa majina naitwa Theodora Alois Mlungu, naishi kijiji cha Nyakato. Kwa kweli tunashukuru salama kabisa mama yetu Samia kutuletea chanjo ya kuchanja au mifugo.
Kwa majina naitwa Kasanda Mpina Makorigo, ni mkazi wa kijiji cha Tabaruka, kata ya Tabaruka, halmashauri ya Sengerema. Mfugaji wa ng'ombe, mbuzi na kuku pia. Mimi nadhani kwa chanjo hiyo iliyoleta itatusaidia sana kwa mfugo wetu wa ng'ombe, mbuzi na kondoo kuondokana na hilo tatizo la ugonjwa wa ini, mapafu pia. Shukrani yangu, naishukuru sana serikali kwa kutuletea hii chanjo, kwa sababu itakuwa imetupunguzia matatizo mengi sana kwa mifugo yetu na itakuwa imetuongezea faida kwetu sisi wafugaji, kwa sababu leo hii nikipata hii chanjo nadhani mifugo wangu hatakuwa tena wanakufa kufa, badala yake watakuwa wanazidi kuzaliana na nitazidi kupata faida pia.